Niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao naamini na kila kitu ambacho wanahisi kinaweza kufanya tuweze katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson. Nakaribisha maswali matano. Swali la tano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question, karibu kwa swali la kwanza.
Naitwa Shomari Msimu ni mchezo mgumu kwa Young Africans kweli, ikiwa hamtopata matokeo itakuwa sio katika ya Yanga. Azungumzie vile ikiwa mchezaji matokeo mazuri sana endapo atacheza kiongozi wa nchi. Je, unaonaje katika dabi hii ya Dar es Salaam angekuwa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwa katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na matokeo mazuri. Tujifunze kupata matokeo, naamini ni aina ya mchezo tu. Tukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kufunga kwa penalti. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni eneo ambalo ilikuwa kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili tuweze kuongoza kwa msimamo.
Asante, karibu swali la pili. Swali la pili, sogea hapa tafadhali.
Ligi huu ni mchezo mgumu kweli kweli na ni mchezo wa tofauti sana inawezekana kuliko hata michezo mingine ya tuliokuwa tunaicheza. Kwenu nyinyi mmeupa uzito wa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Tukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Naitwa Nick Pascal. Jana jioni tuliona katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Makonda aliahidi kila timu itakapopata goli atatoa kombe moja moja kwa kila goli, kila goli kombe moja. Hii inaenda kwa motivate vipi wachezaji?
Hiyo nayo ina nafasi yake. Kwa kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho ametoa na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tuzidi kutoa.
Asante, karibu swali la nne.
Yes, naitwa James Nefu
Dickson, kwa niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao naamini na kila kitu ambacho wanahisi kinaweza kufanya tuweze katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson. Nakaribisha maswali matano. Swali la tano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question, karibu kwa swali la kwanza.
Naitwa Shomari Msimu ni mchezo mgumu kwa Young Africans kweli, ikiwa hamtopata matokeo itakuwa sio katika ya Yanga. Azungumzie vile ikiwa mchezaji matokeo mazuri sana endapo atacheza kiongozi wa nchi. Je, unaonaje katika dabi hii ya Dar es Salaam angekuwa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Dick, huu ni mchezo mgumu kweli kweli na ni mchezo wa tofauti sana, inawezekana kuliko hata michezo mingine ya tulikuwa tunacheza. Kwenu nyinyi mmeupa uzito kwa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa asilimia 100 na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji uchezaji ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Mambo, naitwa David Pasco. Jana jioni tuliona katibu wa itikadi na mwenezi Mheshimiwa Makonda ameahidi kila timu itakapopata goli atatoa kombe milioni 1 1 kwa kila goli, kila goli kombe moja. Hii inaenda kwa motivation kwa wachezaji.
Hiyo nayo ina nafasi yake. Kwa kwanza tunamshukuru kwa kile amechotokea na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunazidi kusonga.
Asante, karibu swali la nne.
Yes, naitwa James Nefu, ni
Mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea, kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali ipo juu na tutapambana kwa asilimia 100.
Asante, swali la bonus.
Kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapo, basi tukaribishe Karibu. Kwa majina naitwa Pascal. Tunaamini kwamba mashabiki wanapokuwa wanakuja uwanjani wengi wao wanakuja na matokeo yao wengi wao, lakini nafikiri pindi mchezo unapokuwa tofauti, kunakuwa kidogo na ghasia, wengine wanakuwa wanatoa miti, wanafanya fujo mbalimbali, kitu ambacho sio kizuri, na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana imetumika sasa hivi kwenye kurekebisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji mzawa, una nini cha kuambia mashabiki juu ya wanapokuja na matokeo ya uwanjani hapo inakuwa tofauti ya fujo ambazo wanajaribu kuleta katika uwanja kama kesho?
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wacheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho itakapotokea matokeo ya aina yoyote, basi wawe watulivu, kwa sababu timu yao ni timu bora, ni timu nzuri, na tunaamini kwa siku ya kesho tutapata matokeo mazuri. Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi ni imani yangu, sijui wao. Kwa hiyo ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tusherehekee kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.
Asante Dickson, asante coach. Niwatakie maandalizi mema kuelekea.